Kwingineko, Waislamu kote nchini wameendelea na sherehe za Eid huku mito ikitolewa ya kudumisha maadili baada ya Ramadhan. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir aliyejiunga na waumini wa Kiislamu jijini Mombasa kwa maombi, aliwahimiza Waislamu waendelee kudhihirisha matendo mema huku akipuuzilia mbali madai ya migawanyiko miongoni mwa wahubiri kuhusiana na kuandamwa kwa mwezi.
Waislamu kote nchini waliendelea na sherehe za Eid kuadhimisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan wa maombi na kufunga. Kwa wale waliokamilisha mfungo wao mara tu mwezi ulipoandamwa katika siku ya 29, leo ilikuwa siku ya pili ya sherehe hizo, huku wengine wakisherehekea Eid baada ya siku 30. Hata hivyo, viongozi humu nchini wamepuuzilia mbali swala hilo tata kuhusu kuandamwa kwa mwezi ili kuadhimisha mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, wakisema Waislamu wana uamuzi wa kukamilisha kipindi cha mfungo baada ya siku 29 mara tu mwezi unapoandamwa au kukamilisha siku 30 iwapo mwezi haujaandamwa.
Kuwatakia Waislamu wote minal aidin, ikiwa ulikula jana, ikiwa Eid ni leo, sote ni kitu kimoja. Na pia vile vile kuambia tu watu ya kuwa huu ni wakati ambao kwamba tusiweze kusahau yale yote watu waliweza kufanya katika siku zile zote za kufunga. Tuendeleze, tuwakumbuke wale ambao kwamba maskini, wale ambao kwamba wasiojiweza. Na leo ni siku ya furaha, Eid ni siku tatu, kwa hivyo tuendelee inshallah, na Mwenyezi Mungu atujalie nchi ambayo itakuwa na upendo, amani na mambo yaendelee sawa inshallah.
Wakati huo huo, Waislamu wamehimizwa waendelee kudumisha maadili na matendo ya Kiislamu hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan kukamilika. Maombi ya Eid hata hivyo yaliandaliwa kwenye misikiti kutokana na mvua kubwa ilionyesha katika eneo la Pwani.
Mvua ikiwa ni nyingi, hata iwe ni vipi, ni lazima itachukua muda iweze kushuka ile maji. Haimaanishi ya kuwa imekuwa. Mimi nakupatia mfano hapa nje tu, kabla sisi kuingia kuswali kulikuwa kumejaa kwa sababu mvua. Sasa hivi mvua imetulia kidogo, maji yote yamepita. But as we are speaking right now, Sub-County Administration imepatiwa instructions kuweza kureport to the transport department na the teams are ready in case of any issue. Lazima mvua iweze kutulia. Ikiwa kuna blockage, then is when we will know there's a blockage.
Maeneo yaliyotumiwa awali kutekeleza maombi hayo kwenye sehemu wazi na viwanja yalifurika maji na hivyo kuwafanya waumini kutafuta sehemu mbadala. Wakati huo huo, viongozi wa Kiislamu katika eneo la North Rift wamehimiza kiongozi wa upinzani Raila Odinga kusitisha miito ya maandamano humu nchini huku mashauriano ya pande mbili yakianza.
Jaketiwa na kumeingia siasa sasa, na huku hajazungumza mwenyewe, kumeingizwa siasa, watu huzungumza kwa niaba yake. Kwa nini watu wamemkhalifu?
Amani ni bora kuliko kitu chochote, na majadiliano ni umuhimu, kwa sababu hawajakaa kujadiliana. Majadiliano yanavunjika bila ya vikao kukaa. Tungewaambia wakae wajadiliane, maelewano kama hayakupatikana.
The interest of the country should come first, then an individual. So me, I would like to really tell these two leaders to come forward and to sit and have a dialogue.
Wakiongea kwenye misikiti ya Masjid Nur huko Eldoret wakati wa sherehe za Eid el-Fitri, maimamu walisema kwamba uchumi wa nchi hii uko taabani na kwamba maandamano hayo yanasambaratisha juhudi za kuufufua. Nikiripotia Dira ya Magwiji, naitwa Gladys Mungai.